Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Yatima. Na katika miujiza miracle ya Qur'ani sio tu kuwa limezungumzwa suala la yatima, lakini na wale ambao wako katika hali au mazingira magumu, tunawaita OVC, Orphans and Vulnerable Children. Is that by coincidence kuja aya nzima inazungumza suala la yatima, surati Nisa, mpaka ikafika aya ikasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allahu akbar, takbir. Waogope wale ambao, yani sisi jamii, kama watakuja wacha nyuma yao dhurriyatan dhi'afa, kizazi ambacho ni dhaifu, hakina uwezo cha kuonewa onewa, hawa mayatima na wale waliokuwa katika mazingira magumu. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, wamwogope Mwenyezi Mungu na waseme kama hivi inavyozungumzwa, kauli iliyokuwa imara madhubuti kabisa. Na ndio leo mkaona katika duru za kitaifa na kimataifa, katika mikutano ya kitaifa na kimataifa inazungumzwa masuala ajenda yatima, orphans. Haina Muislamu na alokuwa si Muislamu, hakuna Muislamu na alokuwa wa dini nyingine. Suala la yatima ni suala la kibinadamu, ni suala ambalo linataka kuijenga jamii imara yenye mshikamano wa kweli, na ndio mpaka Mtume sala sallam akasema ana wakafilu yatim kahataini fi aljanna, mimi na atakayesimamia yatima basi tutakuwa hivi peponi. Ya Rabbi, tujalie sote tuwe peponi. Ndugu Islamu, namalizia minatia na kazia na kazia nagongomelea hapo hapo, nafupisha, tuondoke hapa tukifuka kizingiti cha msikiti tubadilike. Huu ni ustaarabu, dini yetu ni ustaarabu. Araaita alladhi kadhaba biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin waliyadhu billah. Tusiwe katika sisi. Unamwona lile jitu linalokadhibisha dini ya Muhammad ni yule ambaye yad'u alyatim, alimsuta yatima, yatima huyo tena alivyokuwa ubakhili wake, wala yahuddu ala taami almiskin. Yeye akiona kama hizi hutuba zimetoka, yeye anakwenda kuzivunja na kuzirejesha. Watu wanatia mfukoni tu pale, kumbe ataka kumuumiza yatima, ubakhili tu. Fawailun lilmusallin, basi adhabu kali. Si walevi hapo, wao wanajulikana hatima yao, si wazinzi, wao wanajulikana hatima yao. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ya wale ambao wanasali lakini hawana values. Value yao iko wapi? Hawana thamani, wanasali, thamani haina, sala yao haina thamani. Kwa nini? Kwa sababu hawana social interventions kwenye jamii, hawamo katika kuwasaidia wanyonge na mayatima. Na katika surati Nisa hiyo hiyo wametajwa walmustadhafina minal wildan, katika wale ambao dhaifu, wadogo, watoto. Naomba tuishie hapo, lakini tuendelee kushirikiana na uanze kutoa sadaka leo kabla kesho. Hapo ndio tutakaponusurika na moto. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tulioko katika msikiti huu tuwe ni watu wa peponi wenye kutekeleza mazuri tunayosikia, pamoja na watakaosikia ujumbe huu popote pale walipo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah. Taqabbal Allah.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.